Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Amma ba'd, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku moja kulikuwa kuna jamaa mmoja au wazee katika wazee, anaenda zake kondeni na kichwani kwake kabeba mtungi wa maji, lakini hauna maji, anaenda kwa ajili ya kuchota maji. Mara bahati nzuri akaja akaona watu wamevaa vilemba, majoho, makanzu mazuri mazuri, wanaongozana wanaelekea sehemu ambayo yeye hajui hata anaenda wapi. Kwa vile kawaona watu na kwa kivazi kile, bila shaka ataona kwamba hawa ni mashekhe, ni watu wakubwa, ni maulama, acha niwafate, huenda kuna kheri zake nitazipata na mimi. Yule mzee akawafata, lakini hajui anaenda wapi maskini. Kumbe wale ni washairi, ni watu ambao ni watu wana fani ya kishairi, wanaenda kwa mfalme kwa ajili ya kumsifu mfalme ili wapate chochote. Walivyoingia katika jumba la mfalme, mmoja mmoja akaanza kutoa mashairi yake. Kila mmoja anatoa mashairi anamsifu mfalme. Likulli mri'in min dahrihi ma ta'awwada wa 'adatu sayfi ad-dawlati at-ta'nu fil 'ida wa an yukdhiba al-irjafa anhu bididdihi wa yumsi bima tanwi a'adihi as'ada wa rubba muridin dharrahu dharra nafsahu wa hadin ilayhi al-jayshu ahda wa ma hada. Anakuja mwingine, wa mustakbirin lam ya'rif Allah sa'atan ra'a sayfahu fi kaffihi fatashahada huwa al-bahru ghusfihi in kana sakinan 'ala ad-durri wahdharhu in kana muzbida wa inni ra'aytu al-bahra ya'thuru bil-fata wa hadha alladhi ya'ti al-fata muta'ammida tadhallu muluku al-ardi khashi'atan lahu tufariquhu halka wa talqahu sujada. Anaondoka anakuja mwingine anatoa mashairi yake, wa tuhyi lahu al-mala as-sawarim wal-qana wa yaqtulu ma tuhyi at-tabassum wal-jada dhakiyun tadhannihi tali'atu 'aynihi yara yawm yara qalbuhu fi yawmihi ma tara ghada. Lidhalika samma ibn ad-Dumustuq yawmahu mamatan wa sammahu ad-Dumustuq mawlida saraita ila jayhana fi ardi amidin thalathan laqad adnaka rakdhun wa ab'ada. Anaondoka anakuja mwingine naye anatoa mashairi yake, anasema innaka shamsun wal muluka kawakibu wa idha tala'ta falam nara minhunna kawkabu. Anaondoka anakuja mwingine anatoa mashairi yake, anamsifu mpaka wanamaliza wote. Sasa ikabakia yule jamaa, yeye aka hayuko katika maeneo yale, kajitenga mbali kidogo, anaangalia tu kinachoendelea. Manake sifa ni yake mashairi. Akaja akaambiwa, haya na wewe njoo utoe mashairi yako hapa. Akashtuka kwanza hivi, akaambia mimi si mshairi. Akasema mimi si mshairi. Haya wewe nani? Ah, mimi si lolote. Akamwambia sasa mbona umekuja sasa? Akamwambia mimi nina hikima moja tu nimehifadhi. Maskini, hikma moja tu, ana maneno, ana kalima moja tu. Akamwambia sasa lete hiyo kalima yako. Akatoa hikma akasema ahmaqul hamqa an tukhalifa alhikma. Angalia neno alilosema, ahmaqul hamqa an tukhalifa alhikma, yani katika ujinga wa hali ya juu sasa kuona ukweli alafu baadaye wewe ukaupinga. Ushaona ili hapa hii ni haki, halafu ukapinga. Huu ni katika ujinga wa hali ya juu. Mfalme baada ya kusikia maneno haya akafurahi sana. Wale washairi taban walipewa pesa chochote katika pesa, lakini yule alipewa zaidi kuliko alichopewa washairi. Maana yake ule mtungi wake alikuwa ameubeba ukajazwa dhahabu wote. Halafu baadaye akatoka akaenda zake nje. Kufika nje kulikuwa kuna maskini wanahitajia, na unajua nyumba za matajiri, maskini wanakuwa hachezi mbali, wanakuwa wanakaa pale nje nje, wanakijenga kimaskani fulani hivi, ili wa matajiri wakitoka mle wanajua watapata chochote na wao. Basi yule jamaa kutoka tu anaomba ngaiye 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 ngaiye. Yule jamaa alikuwa si mbakhili, akachukua mali zile, anasema akatoa mali zake zote, mtungi mzima wote akautaifisha wote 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 akautoa. Zogo ikawa, unajua sehemu yenye mali inakuwa kuna fujo. Ndio maana kuna mshairi mmoja anasema raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man laysa lahu malun fa anhu nnasu qad malu. Raaitu nnasa munfadda ila man indahu fidda wa man laysa lahu fidda fa inna nnasa munfaddu. Raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man laysa lahu dhahabu fa inna nnasa qad dhahabu. Anasema nimewaona watu wameenda ila man indahu dhahabu, kumfuata yule mwenye dhahabu, wa man laysa lahu dhahabu, na yule ambaye hana dhahabu, fa anhu an-nas qad dhahabu, basi watu wamemkimbia. Sasa watu wengi wanakuwa wanaenda katika zile sehemu ambazo zina pesa. Na wazi. Sasa yule jamaa akawa anaombwa mpaka zogo likaenea katika yale maeneo. Mfalme akashtuka, nini huko? Akatoka kutoka na mwana jamaa anagawa tu, chukua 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 chukua. Akasema madha tafal, unafanya nini? Nahnu a'tainak, sisi tumekupa mali hizi, wewe mbona unazigawa?
Sasa sikiliza maneno aliyosema, akasema innal aghniyaa yajuduna biamwalihim wa nahnu biamwali alaghniyai najudu. Innal aghniyaa yajuduna biamwalihim wa nahnu biamwali alaghniyai najudu. Sikiliza maneno ya dhahabu hayo. Anasema hakika matajiri yajuduna biamwalihim, wanatafuta pepo kwa mali zao. Wa nahnu biamwali alaghniyai najudu, na sisi kwa kupitia mali za matajiri tunatafuta pepo vile vile. Ndio maana kuna mshairi mmoja alikuwa anamsifia mfalme apewe pesa, anasema ya dhal maali wal ataya jude jude fajude jude wa jude jude bijaishi munjide. Anakwambia ewe mwenye utukufu, wal maali wal ataya, na mwenye vipawa, mwenye pesa, judi judi, manake toa toa mali zako, toa hizo. Ya dhal maali wal ataya jude jude fajude jude wa jude jude bijaishi munjide. Kwa hiyo anasema innal aghniyaa yajuduna biamwalihim, hakika matajiri wanatafuta pepo kwa mali zao. Sasa sisi maskini je? Wa nahnu biamwali alaghniyai najudu, na sisi kwa kupitia hizo hizo mali za matajiri tunatafuta pepo. Wapenzi watazamaji, katika hadithi hii tunajifunza ya kwamba ukitoa kimoja Allah anakupa 11. Tumemwona jamaa ametoa mali zake zote, lakini sasa baada ya kutoa mfalme akamwongeza nyingine zaidi ya zile. Akamwambia hizi nakupa wewe tu, hizo nilizokupa ndo shazitoa sawa, lakini hizi nakupa wewe tu kwa ajili yako tu. Akapewa kuliko zile. Ukitoa moja Allah anakupa 10, anakupa zaidi. Na faida nyingine pia vile vile tunajifunza kwamba hata mtu ambaye ana level, yuko level ya chini katika kimali, hata maskini pia anaweza akatoa vile vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukijiona wewe maskini, elewa kwamba kuna watu wengine wana shida kuliko wewe. Na ukijiona wewe tajiri, elewa kwamba kuna watu wengine matajiri kuliko wewe. Sasa usije ukasema mimi kazi yangu kupewa tu, mimi kupewa tu, kupewa tu. Bwana Mtume anasema aliyadul ulya khairum min yadi sufla, mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini. Maana yake yule mtu ambaye anatoa ni bora zaidi kuliko yule ambaye anaombaomba tu, anaombaomba. La yasaluna nasa ilhafa, hawaombe watu kwa kuwashindilia maana yake. Kwa hiyo kila mtu anastahiki kutoa. Ikiwa wewe una uwezo unatoa, na hata kama huna uwezo pia unatoa kwa ajili ya kuwapa wenzako, kwa sababu msemaji mmoja anasema ikiwa wewe umejichoma na jiti, basi mwenzako kajichoma boriti. Ikiwa manake wewe ukiwa na hali mbaya, basi elewa kwamba kuna wenzako wana hali mbaya zaidi. Kama yule jamaa tumemuona kwamba yeye maskini, lakini kakuta nje maskini kuliko yeye. Kwa hiyo hapa tunajifunza masala mengi katika masala haya ya kutoa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe na moyo wa kutoa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.